Zaidi ya watu 3,000 wamekimbia makazi yao katikati mwa Nigeria baada ya takribani watu 85 kuuawa katika mapigano yanayoendelea kati ya wafugaji na wakulima. Ghasia hizo zilizuka siku ya Jumatatu na idadi ya vifo vya awali ilikuwa 30 katika vijiji kadhaa vya jimbo la Plateau, eneo ambalo limekuwa na mivutano ya kikabila na kidini kwa miaka. Vijiji kadhaa katika wilaya ya Mangu katika jimbo la Plateau bado vilikumbwa na ghasia siku ya Alhamisi, huku wakazi wakikimbia, kwa mujibu wa vyanzo vya ndani na mashahidi. Mgogoro huo ni mmojawapo tu ya changamoto nyingi za kiusalama zinazomkabili Rais mteule Bola Tinubu ambaye anachukua usukani wa taifa hilo lenye watu wengi zaidi barani Afrika baadaye mwezi huu. Haikuwa wazi ni nini kilianzisha mashambulizi ya wiki hii huko Mangu, lakini mauaji hapo kwa hapo kati ya wafugaji na wakulima mara nyingi yanaingia kwenye uvamizi wa vijiji unaofanywa na magenge yenye silaha kali. Joseph Gwankati, kiongozi wa jumuiya kutoka Jumuiya ya Maendeleo ya Mwaghavul ya eneo hilo, alitoa ushuru huo. Timu ya utafutaji na uokoaji iligundua maiti 85. Shirika la kitaifa la kusimamia dharura lilisema maelfu ya watu walilazimika kuyahama makazi yao na mamia ya nyumba kuharibiwa kutokana na ghasia hizo.
So far on this.
Hadi sasa katika mzozo huu tumethibitisha watu 82 kupoteza maisha na kisha tuna zaidi ya IDPs 10,000.
Zaidi ya nyumba 720 ziliharibiwa kwa sehemu au kabisa. Idadi ya watu waliojeruhiwa bado haijafahamika hadi kufikia Alhamisi. Polisi walisema kuwa watu watano wamekamatwa kuhusiana na ghasia hizo.
The community is deserted. Even schools.
Jamii imeachwa, hata shule zimefungwa, vituo vya polisi vimefungwa. Kwa jinsi washambuliaji wanavyoingia na bunduki walizokuwa wakizitumia ziliwatia hofu.
Mbunge anayemwakilisha Mangu na Bokosi jirani katika baraza la wawakilishi alisema hata hivyo bado kuna mvutano katika eneo hilo. Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International nchini Nigeria limelaani ghasia hizo. Ghasia kote nchini Nigeria zimeongezeka katika wiki chache zilizopita baada ya kipindi kifupi cha utulivu wakati wa uchaguzi wa rais wa Februari na Machi wa majimbo.
The people come in a large number.
Wananchi wanakuja kwa wingi. Hatuna silaha za kujilinda, tuna manati na mapanga tu na mambo mengine kama bunduki ya kienyeji ya kuwinda.
Siku ya Jumanne, msafara wa Marekani uliokuwa umebeba wafanyakazi wa ndani na kuandamana na maafisa wa polisi ulishambuliwa na watu wenye silaha katika jimbo la Anambra kusini mashariki mwa Nigeria na kuua takriban wasafiri wanne. Jeshi pia linapambana na uasi wa wanajihadi wenye umri wa miaka 14 kaskazini mashariki, uharamia katika ghuba ya Guinea na utekaji nyara unaofanywa na wahalifu wenye silaha kote nchini. Asia Gamba, Mwanzo TV.